Karibu sana katika kipindi cha Kurasa za Mwisho. Mimi ni Baraka Mpenja. Leo ni weekend kubwa sana kama unavyofahamu, hasa ligi ya mabingwa barani Afrika na uwanja wa Borg El Arab pale mjini Alexandria Misri ndo kuna kipute kikubwa sana kati ya miamba ya Tanzania Simba, lakini pia wanacheza na mabingwa mara 8 wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mabingwa wa kihistoria Al Ahly. Ni mechi ambayo leo kila mtu anatamani kusubiri na kuona itakuwaje majira saa 4 usiku kwa saa za Tanzania au Afrika Mashariki, na mechi itakuwa live kupitia ZBC2 kama ilivyokuwa kawaida ndani ya kingamuzi cha Azam TV. Kama nilivyokufahamisha, hii ni kurasa za mwisho, mahala ambapo naangalia magazeti yameandika nini katika matukio makubwa ya wiki, yale ambayo yamegonga vichwa vya habari. Kumbuka yapo mambo mbalimbali, lakini Simba na Al Ahly, Al Ahly na Simba lazima isomeke hivyo kwa sababu Simba wako ugenini, ndio story kubwa ambayo inazungumzwa. Lakini pia kule Yanga kumekuwa na sakata ama ufukuto ule wa Beno Kakolanya. Magazeti pia yamezungumza na mambo mbalimbali ambayo yametokea hapa Tanzania na kwingineko huko duniani. Mimi naitwa Baraka Mpenja, kama nilivyosema, niko na Abdul Mkeyenge, Mwani Nyangasa pamoja na Hassan Bumbuli. Jamani, kwema?
Kwema.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mambo mazuri?
Fresh.
Bora kama kidogo hofu imejaa vipi bwana Mkeyenge?
Safi kabisa.
Labda wewe tu, sisi tuko fresh kabisa hapa.
Tushazoea.
Maana huko mtaani kuna pande mbili.
Unajua wakati
Zipi na ipi?
Wapo wanaoamini kwamba leo kama kawaida.
Kwamba kama kawaida kwa maana gani?
Sasa kama sijui sasa. Sasa kama kawaida sijui ndio nini. Wengine wanasema
Wewe ndio umetuletea mezani hapo, kwa hiyo lazima utuambie labda kama kawaida kwa maana gani?
Unajua Simba wanakwenda kucheza na Al Ahly leo Borg El Arab. Ni uwanja ambao ni wa pili kwa ukubwa Afrika. Mashabiki 86,000. Ukitoka Soka City ile ya Afrika Kusini ambayo ina watu zaidi ya 90,000 na kitu, inafuata Borg El Arab.
Afrika Kusini.
Lakini mashabiki watakuwa 10,000 tu kwa sababu za kiusalama. Unajua ilitokea vurugu nyingi sana huko nyuma na watu wakapoteza maisha, wakafungia uwanja ule mashabiki.
Watu 77.
Yes, watu wakasema no, kama ni hivi mpira huwezi kuwa wa kiuni namna hiyo, bora mcheze hivi hivi.
Na hata jana iko nakisema jana pia hata wenyewe wale Al Ahly walikuwa wanafanya dua kuwakumbuka watu wao.
Yes, umeona. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa maana ya home advantage imewapunguzia nguvu kidogo, kwa sababu uwanja unachukua watu 86,000, wanaingia watu 10,000, wanakuwa kama wako sita uwanjani. Kwa hiyo kwa maana ya kelele zile za kawaida za miaka ya nyuma kidogo zinapungua, lakini haiondoi ugumu wa mechi yenyewe kwa sababu mpira unachezwa uwanjani, sio? Hassan Bumbuli, magazeti mengi nikiangalia Mwanaspoti hapa ukurasa wake wa mbele umejaza kikosi cha Simba kwa maana ya kufanya ubashiri, unaweza kusema prediction ya kikosi pengine kwa mwalili wake, lakini kichwa kikubwa Aussems abadili gia awatisha Waarabu kwa Kagere Okwi. Alafu chini hapa anasema kwa Simba hii kitaeleweka. Alafu chini yake kuna issue ya kumrejesha Beno Kakolanya Yanga, lakini kimsingi anajaribu kufikiria kikosi kitakachocheza pengine kama Mbelgiji Patrick Aussems anaweza akaanza nacho. Naona kuna Manula kushoto amemweka Kwasi, kulia Jean, katikati amemweka Juuko Murshid na Pascal, wao wanamuita Sultani. Ndevu tu zile lakini zinafanana na ule mchezo wa Sultani ya Azam tu ile. Lakini kuna Mkude juu yao na Kotei, alafu Chama na Rashid Juma, alafu mbele ameweka striker wawili Kagere na Okwi. Yeye amefanya prediction ya kikosi hiki. Simoni Mohamed Hussein kushoto, ambayo pengine ndo amekuwa mchezaji anayeanza sana, lakini pia Rashid Juma. Kwa maana hiyo Boko yeye hajampa nafasi Boko. Mbelgiji amaliza mchezo mapema, wachezaji wa ahidia wa mamilioni wa hapa, kocha Ahly aingiwa mchecheto. Magazeti mengi ya Tanzania yanazungumzia mechi ya Al Ahly na Simba na wanajaribu hasa kuzungumza kwa namna chanya wengi kwamba Simba inaweza kafanya kitu. Wewe unasemaje?
ya, ni hali nzuri, ni hali ya uzalendo wanaonyesha, na ukiangalia prediction ya kikosi kwa maana kwamba hakukuwa na namna nyingine ya kusema kutakuwa kuna first 11 kwa Simba zaidi ya hiyo, kwa sababu ya kama tunavyofahamu Boko kidogo hakuwa fit. Kwa hiyo tunatarajia kwamba hataweza kuanza.
Na kwa maana hiyo hapo ukiangalia magazeti yote wanajaribu kutoa kwanza kile ambacho waandishi walioko kule wanakiona kwamba katika miaka ya karibuni unaona Yanga amekwenda akatolewa na Al Ahly kwa penalty, alafu akarudi tena akatolewa ile 2-1 dakika za jioni kabisa. Kwa hiyo unaona kwamba inawezekana tunaweza tukawamudu hawa Al Ahly tukiwa kule. Sasa kwa sababu ya historia ya Yanga kidogo ilikuwa inalegalega kwa Waarabu, kwa sababu Simba alishawahi kumtoa mtu kule, kwa hiyo wanapata matumaini makubwa kwamba Simba inawezekana akafanya vizuri
Kwa wasiofahamu alimtoa Zamalek mwaka 2003 na akaingia robo ilikuwa hatua makundi, yes, hatua makundi.
kwa mikwaju ya penalty. Hatua ya makundi. Kwa hiyo sasa hivi ndio ilikuwa robo finali wakati ule. Na kwa hiyo sasa hivi inaonekana kabisa kwamba inawezekana Simba wameshajiuliza baada ya kuchukua ule mzigo wa kutosha kule Kongo. Kwa hiyo inawezekana tuna wahariri wanatoa imani, kwa sababu ukiandika kwamba kila kitu kinaenda kinyume kama jinsi ambavyo inazungumzwa mtaani, basi inaweza ikawa yani kwanza si uzalendo. Kwa hiyo wahariri wanajaribu kurejesha ile morali ya mashabiki, lakini pia hata wachezaji wenyewe, kwa sababu magazeti haya asubuhi tu yako mtandaoni, watu wanaona, wachezaji wenyewe wakiona kwamba nyumbani bwana watu wanatuamini sisi 11 tuliopo uwanjani tutafanya vizuri. Kwa hiyo inawarejeshea pia nguvu ya kupambana.
Kwa ni kazi ya kizalendo ya magazeti ya Tanzania bila shaka, Mwani Nyangasa.
Yeah.
Kabisa kabisa, tunabeba uzalendo na ni wiki ilikuwa ngumu.
Watu wamebeba uzalendo, hawataki kuwatisha. Sioni gazeti ambalo linasema Al Ahly acha kabisa sijui nini, yani wamejaribu kuitengeneza story katika njia ya kuwaaminisha Watanzania kwamba chochote kinaweza kufanyika.
Tuko hapa, unaiandikiaje Al Ahly? Sisi tunaandikia Watanzania. Kwa hiyo ukiwa unaandikia Watanzania, tunaenda na ile hali ya Watanzania wenyewe ikoje, wanataka nini. Ndio maana unaona wiki hii yote kumekuwa kuna stories positive za Simba, na katika hali ya kawaida kimaadili katika uandishi wa habari tunaangalia pia jinsi gani ya kuwarudisha, kama alivyosema Hassan, kurudisha morali ile ya wasomaji wetu, hasa wapenzi wa Simba, kwa sababu tayari bado yani wiki yote imekuwa ikizungumzwa Simba anacheza na Al Ahly, wapinzani wa Simba Yanga na wengine wasioipenda Simba wanakumbushia matokeo ya 5-0 ya Kongo na SV kule na AS Vita Simba ilivyocheza.
Vita.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo, utani upo. Kwa hiyo na sisi tunajaribu kuwaleta karibu mashabiki na timu yao, na leo inacheza huko saa 1. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, hatuwezi kujua matokeo yatakuwaje. Kikubwa tunasubiri hizo dakika 90 Alexandria tuone nini kitafanyika, lakini kila laheri Simba, lolote linaweza kutokea. Wachezaji wana morali, wako vizuri, basi tunaweza tukategemea chochote kutoka Alexandria.
Mkenge, kabla hujazungumza, wiki hii hapa katikati kulikuwa na mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambapo Yanga walikuwa wanacheza na Biashara United. Ni mechi ambayo ilikuwa na matukio mengi ndani yake ya uwanjani, mvutano wa wachezaji, pressure ilikuwa ni kubwa kutokana na matokeo jinsi yalivyokuwa yanakwenda, kwa sababu Yanga alikuwa anatoka nyuma, anawafunga goli la kwanza amesawazisha, wafunga la pili Biashara, Yanga anakuja kusawazisha. Baada ya kusawazisha goli kukatokea na malumbano kati ya goalkeeper Nurdin Balola na kocha wake Amri Said, lakini ilikuwa ni matokeo ya kimchezo. Amekosea kwa sababu wakati Makambo ule mpira unamgonga, kwa sababu ile goli limemgonga tu mpira Abdulmajid Mangalo yule beki na Nurdin Balola wameenda kufuata mpira sehemu moja wakaukosa wote, ukaenda kwa mgonga Makambo, Yanga akachomoa goli. Baadaye Amri Said anafanya maamuzi, anamtoa goli kipa wake. Kumtoa kipa anatoka anauliza, kwa sababu alikuwa tayari amepata injury kidogo sehemu ya kichwa, akamfungwa bandage. Baadaye anambia mimi niko okay, kwa nini nimetolewa? Kukatokea mvutano na tukio lenyewe liliwashtua watu wengi, kwa sababu baadaye Amri Said alionekana kumwambia referee kwamba amtoe Nurdin Balola pale kwenye bench, naye referee Martin Sanya akatoka uwanjani akaenda akamtoa aende vyumbani. Sasa nitakuja kuuliza kitu, lakini tuone tukio lenyewe jinsi lilivyokuwa la Razak, yule Nurdin Balola na Amri Said. Baadaye tutarejea hapa kabla ya kuendelea mjadala wa Al Ahly na Simba.
Balola yeye sio star katika timu. Balola ni goalkeeper wa kawaida. Kama anafanya mistake, mimi nawajibu kumtoa nje, na kama akubali kutoka nje, basi anatoka nje kabisa, na sio nje, naweza nikamfukuza kabisa katika timu. Mimi nikikaa kwenye technical bench na kwenye timu nahitaji discipline. Wachezaji wenye discipline ndio watapata nafasi katika timu yangu kama kocha.
Mimi hili sio jeraha.
Kwenye mechi ya kwanza na Yanga nilipata jeraha kubwa zaidi ya hili, lakini niliendelea na mchezo.
That is not injury for me. Last match in Yanga, that injury is big injury, and then I concentrate, I finish that match. And now that is like a small, small injury, and I don't know.
Lakini hili ni jeraha dogo sana. Lakini sielewi, sikumwambia kocha kwamba nataka kutoka.
I don't say coach, I want to go outside. I don't say coach.
Lakini hayo ndo mambo ya mpira na mimi najua, mimi ni mchezaji.
But bon, for me, I think is me, I know football.
Timu yangu ni ndogo sana, lakini tuna umakini.
I'm not now player. My team is small team, but we have concentration.
Leo wachezaji tulikuwa tayari kushinda mechi hii.
We have concentration.
Hata mimi nilikuwa tayari kujitoa kwa kila hali kwa ajili ya timu yangu.
But today, our player is ready to win that match. Even me, I'm ready to give my own for that team today.
Lakini tatizo, kuna cross kadhaa zilimiminwa kwangu, zingine nikawa nazikosa.
But the problem, I don't know, some cross who they make for me, there are many cross who are lose something.
Lakini huo ndo mpira, cross inakuja nataka kudaka na ikosa, ndo mpira.
But that is football. That is football. But I lose and I wait.
Kocha akasema Balora toka, mwingine aingie.
Other, the cross who I want, I take, and the cross I don't want to take, that is lose.
Huo ndo mpira.
It's finished.
Mimi na kocha huyu tangu alipokuja kwa mara ya kwanza Musoma tulikuwa na matatizo.
It's football. But I don't know. Coach say Balora out, Yapo inside. That is football. Me and coach, when he come first time in Musoma, we are get some problem.
Alikuja wakati kulala akasema wachezaji wote waende kambini. Mara ya kwanza niliposaini biashara nilisema wakati wowote nitaondoka.
We are get some problem. But he come new and that thing problem. But the problem he come back for sleep.
Sikuja kwa ajili ya biashara.
They say player, all player go to camp.
Nilipokuja hapa nilikuja kwa ajili ya Yanga.
And me, Balora, first time to sign in Biashara, I say anytime I want to go, but I'm not for Biashara.
Lakini watu wa Yanga walikuwa waje kunipokea uwanja wa ndege, lakini hawakuja.
First time I'm come here, invitation for Yanga.
Na nikabaki tu sijui cha kufanya.
I come there, I call Yanga, some people of Yanga come to receive me in airport.
Na visa yangu ilikuwa ya muda mfupi. Kwa hiyo nikasema wacha niende biashara.
But it's not come, I stay in Arusha long time.
Najijua uwezo wangu. Nikajua kwamba baada ya hapo nitaenda timu kubwa.
And then after that I say, but my visa is not for long time.
Kajasho kwanza kulevo iwe 2-2, afu hesabu ziendelee. Mrisho Ngasa weka kwa Gadiel Michael Kamagi, Nurdin weka, oh yes! Young Africans, timu kubwa inafanya jambo kubwa. Heritier Makambo anahamasisha mara hii, haoneshi ishara ile ama celebration ya kujaza, anaona ni kupoteza sekunde, ni kupoteza dakika, ni kupoteza muda. Anawarudisha kati Biashara United 2-2, 2-2 on scoreboard.
Hiyo ndo goli lenyewe la aliyofungwa Nurdin Balora. Kama humfahamu ni raia wa Burkina Faso. Naungana na Jabir Juma.
Yes.
Mambo vipi?
Ah, salama. Sijui waandishi wangu kwa wiki nzima hii, maanake naona waandishi wiki nzima.
Lakini wako mutribu, wako safi, wako bie.
Wiki nzima nilisoma makala moja ya Hassan Bumbuli kwenye Tanzania Daima. Kwenye Tanzania Daima inahusu TFF, nikajua wanaweza nisiwe naye leo akakatwa kichwa. Nimeshukuru kumuona studio.
Bwana, karibu sana.
Asante, asante.
Umekutana, tuna issue ya Raza, I mean Nurdin, nachangana na Razak ya Balora.
Wa Azam.
Huyu ni Nurdin Balora.
Wala majina yanafanana kidogo.
Huyu anatokea Burkina Faso, Razak anatokea Ghana.
Ndio huko huko Afrika Magharibi wanaingiliana na majina.
Ni huko huko wote. Sasa kwanza golikipa mwenyewe ana story ndani yake kwamba yeye hakuja kwa ajili ya biashara moja, alikuja kwa ajili ya Yanga. Alafu alipofika alikuwa Arusha, akawasubiri watu wa Yanga hawakutokea.
Au uwanja ndege hapa.
Uwanja wa ndege alitelekezwa manake.
Alitelekezwa na watu wa Yanga.
Sasa manake
Yeye mwenyewe alikuwa alizungumza siku zile kwa sababu Amri alizungumza na yeye mwenyewe akazungumza akasema alivyokuja hapa target yake ni ya Yanga. Lakini sijajua ni kiongozi yupi. Akamtelekeza simu akawa pokei. Kuna mtu mmoja mkazi wa Arusha lakini anatokea Mara. Ndo akaenda akazungumza naye, kapatikana hiyo communication, ndo akatoka hapo kuanza kujiunga na hiyo biashara.
Kwa hiyo tayari kuna stori mbili hapo. Sasa tuachane na hii ya kutelekezwa na mtu wa Yanga.
Ya kutelekezwa.
Haina maslahi kwenye hili. Lakini tubaki kwenye swala la uwanjani. Kosa lilolifanya goalkeeper na baadaye Amri Said anamtoa. Tumeona mara kadhaa makocha anafanya hivyo. Akikosea goalkeeper au mchezaji yeyote uwanjani anaweza kumbadilisha, lakini aina ya kumtoa na kilichokuja kutokea ndio imekuwa kuwa balaa sasa. Mvutano unaona kwenye picha Amri Said, kwa sababu inaonekana goalkeeper alimuuliza Amri Said kwa nini amemtoa, na baadaye alionekana anajieleza kwamba hakuwa na majeraha yoyote ambayo anaweza kumfanya asicheze. Kwambia kwake yeye sio jeraha lile, angeweza kuendelea na mchezo. Hata mechi iliyopita ya ligi kuu Disemba 9 aliumia pia na alifungwa vile vile kama alivyofungwa mechi iliyoisha hii.
Yeah. Alikuwa na vile vile ya.
Kwa anasema kwake sio jeraha na angeweza kuendelea na mchezo.
Mi nafikiri
Lakini Amri Said, kwanza kuna kitu nataka nikuulize Bumbuli. Amri Said anamuita kocha, I mean referee wakati hakufanya kosa Balora lolote ambalo anaweza akatolewa na referee. Sasa busara imetumika kumtoa referee wakati ameenda kwenda kumtoa kwenye bench. Fourth official yuko pale. Ukiulizwa leo referee amemtoa Sanya kwa sheria ipi?
Refari amemtoa Sanya.
Amini, refari amemtoa Nurdin Barola kwa sheria ipi?
Mimi nafikiri kuna makosa yamefanyika katika kumtoa. Kwa sababu ile sio red card kwamba umtoe nje kabisa ya uwanja. Labda kama tuseme ilitumika busara, lakini kama ni busara angeweza kutumika mwamuzi wa fourth official ile akaweza kumtoa nje.
Wa akiba.
Unaona? Lakini mimi nizungumzie issue yenyewe nzima, labda waandishi hawakufanya analysis kutupa matukio kama hayo yanakuwaje, kwa sababu katika mazingira ya kawaida Tanzania tuliwahi kuwa na kocha mmoja mwenye tabia kama hiyo. Yaani unaingia dakika moja ukipiga pasi ukikosea na kutoa.
Zdravko Logarusic.
Alikuwa Simba. Lakini tunajua yule bwana alivyoenda nchi zingine kwanza wakamwambia hii tabia hatutaki. Kwa sababu unawafrustrate wachezaji. Na kweli alivyoenda alikuwa Uganda tena, akaenda Uganda wakamzingua zingua akaondoka. Alivyoenda Afrika Kusini, kitu cha kwanza kwenye mkataba wake ni hiyo. Kwamba bwana, pamoja na mambo mengine yote katika swala la discipline lazima uwe na hiki cha mtu hivi na hivi, kumkaripia mchezaji, kumtoa amefanya kosa, kwanza unamdemoralize, unamshusha morali yake hata kwenye mechi inayofuata. Kwa hiyo nadhani Amri Saidi hakutumia busara sana kama kocha, kwa sababu yule kipa ukiangalia lile goli hakufungisha kipa. Yaani ni beki ndo aliyokuwa mbele ya kipa. Kwa beki ndo mtu wa kwanza wa kulaumiwa.
Na ili hapa goli lenyewe.
Unaona? Unaona kuna beki pale. Umemwona yule beki? Kwa kipa amekutana na mpira ambao umempita beki na kipa alikuwa anaucheza kwenda mbele. Sema mbele ndio kuna mshambuliaji. Sio kwamba amemtemea ametuliza. Ule mpira ameupunch kipa ila umemgonga mshambuliaji umeingia goli. Kwa hiyo sidhani kama alikuwa anatumia kosa hili kumwadhibu kipa kumtoa nje, nadhani pia Amri Saidi mwenyewe inabidi ajitafakari. Lakini pia nimesikiza mazungumzo ya Amri Saidi hapa anachokisema. Yaani unajua huwezi tu kuwa kocha mbabe namna hiyo. Mimi naamini Amri Saidi ni kocha mzuri sana, nimemwona akiwa Lipuli, amekwenda Mbao, amekwenda Biashara, amebadilisha mambo tumeyaona, lakini sidhani kama ni Kariba anatakiwa kuwa na hulka ya namna hiyo kama kocha. Kwa sababu ukisema hata kama mzuri vipi, mimi ni kocha naweza nikaamua kukutoa uwanjani, nikakutoa kabisa kwenye timu, nikakufukuza, sio kauli ya kuzungumza kocha. Yaani unatuonyesha nini? Kwa nadhani pia waandishi wetu siku ile mechi ilikuwa ni ya usiku, nitegemea siku ya pili wangeweza kufanya analysis ya kujaribu kuangalia matukio kama haya na mengine ambayo yamewahi kutokea duniani. Maana sasa hivi dunia ipo kiganjani, wao wanatupa udambudambu na huko sehemu zingine ilikuwaje? Magomvi kama haya. Nakumbuka mwaka 98 Nick Butt aligombana na Alex Ferguson. Alitolewa. Na Nick Butt alipotolewa, hoja yake ya msingi ni kwamba nilikuwa na uwezo wa kucheza, lakini kocha aliona nimepanic kwa sababu yule bwana alikuwa ukimkanyaga lazima akulipe. Kwa kwamba kocha aliona nimekanyagwa, nimeumia, nimetoka nje, nimetibiwa, nimerudi uwanjani, akaona nisha panic.
Halali na deni.
Kwa hiyo nitapewa kadi nyekundu, akanitoa. Lakini sio lengo langu, lengo langu kwa kusaidia timu. Kocha wala hakumjibu, akasema mimi niliona tu sababu ya kufanya mabadiliko ni kwamba timu iweze kucheza vizuri zaidi.
Mwani, ni tukio ambalo lilikuwa ni sio zuri kulitazama, na magazeti bahati mbaya napitia yote, hakuna hata mtu ameamua kulizungumza
Ni tukio ambalo limeacha maswali. Japo nafikiri bingwa kuna mdada amezungumzia anaitwa Winfrida Mtoi hapo.
kwa uzito wake la leo,
La leo
Kwa kiasi fulani Winfrida Mtoi nafikiri ameandika mtazamo wake.
lakini kwa ndani sasa ni kubwa, au kwa sababu limemuhusisha kocha wa Biashara na golikipa wake.
Na page namba 4 nafikiri. Ni tukio ambalo kwanza
Ingekuwa kinyume chake labda ni Zahera na
inaonekana kuna kutokana na mwandishi wa habari huyu Mwamvita Mtanda, inaonekana kuna vitu vingi nyuma, kwa sababu Balola, uongozi, biashara, haujali maslahi yangu.
Hiyo ni story. Hiyo page 3, nenda page 4.
Hii ilikuwa ni page.
Ndio, na hiyo story ilikuwa na kuja nayo kwamba Barora licha ya hicho kilichotokea, lakini inaonekana ana vitu vingi moyoni.
ambao vimechangia kile alichokosea uwanjani, kwa sababu dakika kabla hajatolewa dakika nyingi amecheza vizuri sana.
Yaani hilo yes. Kilichotokea, yani ukiacha kilichotokea yule jamaa ana vitu vingi moyoni. Yes, amecheza vizuri na nafikiri hiyo kutolewa sasa yeye akajumuisha na mambo yake ambayo anayo moyoni mwake kuhusiana na uongozi wa Biashara, kwamba amelalamika hapo kwamba Biashara hawajali maslahi yake.
Hapa kuna Wilfred Mtoi, Wilfrida Mtoi, yeye amesema Amri Saidi angetumia busara kwa kipa wake.
Yes. Umeona?
Umeona?
Kwa hiyo ni kitukio ambalo mimi limenishangaza kidogo kwa Amri Saidi kwa sababu sijamzoea akiwa na matukio hayo. Ni kocha ambaye namuamini lakini sijawahi kumuona akiwa na matukio hayo. Sijui labda kama huko wachezaji kuna mengi wanayaona. Lakini ni kocha kijana, alitakiwa busara kweli itumike. Naungana na Winnie alichoandika.
Busara inatakiwa kweli itumike, kwa sababu kama mchezaji akifungwa au akifanya kosa uwanjani anatolewa, basi sidhani mpira wetu sijui kama ungekuwa hapa, sijui ungekuwaje, yani ungekuwa ni mpira basi wa fujo, kwa sababu ukiangalia kama anavyosema Jabir, makosa hakufanya makubwa, ni lile lilitokea. Sasa labda ni kwa sababu ya tension ya mechi ya Yanga alipata akili kwamba labda huyu amekula hela. Yani ni vitu vingi viliongelewa siku ile. Nikagua niko group fulani, mtu akaandika kabisa, Amri Saidi kashtukia duka, umeona? Kwa hiyo wanamuona yule coach, yule kipa kama duka. Tukio alilofanya Amri Saidi limempa image tofauti sana Balora, kwamba watu wengi wamekuja na mawazo tofauti kwamba labda alikula hela, alifanya nini, yani ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo kidogo limemtikisa.
Kwa na aliyepiga penalty juu naye alikula hela.
Yeah, yani ndio maana nasema yes, makosa yapo.
Unajua mpira unafanya makosa anatokea kwenye mpira alafu
Sasa Mkeyenge, kwa mazingira kama haya, Amri Saidi ni kocha mzawa ambao siku za karibuni amekuwa na kiwango kizuri sana.
Lakini katika mazungumzo yenu yote ni kwamba wali nyi waandishi kwamba kuna kitu mmekisahau ambacho nacho ukimsikiza Amri Said amekisema hapo. Ambacho ndio maana anasema labda kama anavyosema Hasani muendelee kuchunguza zaidi na kuongea na watu wa biashara. Amri Said anasema kwamba siwezi kukubali mchezaji yoyote ambaye hana nidhamu
Anasema Nurdini sio, yani Nurdini Balora sio star.
sio star kwenye timu.
Yeah.
Mimi nakataa kwanza.
Sawa. Yaani wewe hata kama unakataa lakini yani hizo sentensi zingine amesema Amri Said amesema kwamba Balora sio star kwenye timu.
Bana amefanya nini mpaka aonekane star? Kafanya nini kwanza? Anaweza kumtoa muda wowote.
Anaweza kumtoa na yeye hawezi kukaa na wachezaji ambao hawana
Wasio na
Hawana nidhamu.
nidhamu.
nidhamu, yeah.
Hiyo nidhamu ni ipi anaisema?
Kwa hiyo sasa tunaweza tukagundua tukaweza tukalichukulia tukio tulilotokea uwanjani. Lakini kama anavyosema Hassan, labda mngefanya utafiti zaidi nyinyi wahariri kuja mpaka mfikie kwenye hili tukio ambalo sasa lilikuja kutokea uwanjani.
Lakini kuna mambo
Ina maana kuna mengine zaidi nyuma ya panzia ambayo yapo kwenye yanaendelea.
Pazia.
Sasa ukiangalia alivyoandika Mwamvita hapa Mtanda kusema Balora uongozi wa biashara udai maslahi yangu. Kwa hiyo ina maana bado kuna mengine mengi zaidi.
mengi, ndio maana nikakwambia yeye kwamba ana mambo mengi.
Unaona? Kwa hiyo mpaka linatokea lile tukio lingine la uwanjani, ina maana kuna lingine zaidi.
Alikuwa na mengi kwenye moyo wake.
Na mpaka Amri Said naye anasema swala la nidhamu kuna lingine zaidi. Kwa hiyo inawezekana mchezaji hakuwa hana tatizo la nidhamu, lakini inawezekana anaonyesha utovu wa nidhamu kwa sababu na maslahi yake yenyewe nayo hayapo. Kwa hiyo anakuwa amekata tamaa. Kwa hiyo
Lakini Jabiri, mimi niko tofauti kidogo. Mimi sijaona tatizo la Balora wala sijaona tatizo la Amri.
Amri.
Kwa sababu Amri labda angekuwa mtu kama Mourinho tungekuwa tunashangaa kwa sababu Mourinho hajawahi kucheza. Lakini Amri yeye amewahi kucheza na kucheza katika level kubwa sana.
Tena kwa level kubwa.
Sana, yeah.
Kuna situation zinamkuta mchezaji ambao hicho kitu alishawahi kukiishi. Yaani kuna wakati unaamini mimi naweza kufanya kitu fulani kwa ajili ya kuisaidia timu. From nowhere mwalimu anakubenchi, unajua. Kwa hiyo Balora yeye aliamini anaweza kaisaidia biashara. Na hata ukitazama marejeo ile picha ni beki alienda, beki alikuwa mbele yake na kulikuwa kuna miscommunication baina ya beki na yeye Balora. Kwa hiyo Amri ni kama alipaniki, sio kama alipaniki.
Alipanic.
Kwa sababu kuanzia pale alipomtoa Balora tunaona katika picha za marejeo anatupa mikono, anamwita Sanya katikati, anakuja kumtoa, na alivyotoka hapo hata alivyoenda kwenye press room pale kwa waandishi bado alienda yani akwenda pale kuuzungumzia mchezo kiujumla.
Alimzungumzia Balora.
Amekwenda na hasira.
Alimzungumzia Balora ndo akasema hamna mzaji star, kitu ambacho mimi nakataa kwa sababu biashara tangu ipo kocha yule Thierry Izigimana ambaye ameenda kujiunga na Namungo, huyu ndio mchezaji muhimili wa timu, kwa sababu ukiona mpaka kwenye timu star na kwa kipa ujue hii sio kitu kidogo.
Muhimili.
Unajua mimi siku zote ukipa nilikuwa najiuliza, hey, Tanzania mbona tuna makipa wazuri? Mbona tumuite timu ya taifa?
Kumbe sio.
Ni kweli, yani kila nikifuatilia biashara mara nyingi huwa na hata ile mechi ya Azam
na nikwambie kitu kimoja.
Man of the match anakuwa mara nyingi goalkeeper.
yani mechi ya 2-1 ya Azam na hawa na biashara.
Ya Azam.
Mimi nilikuwa namwangalia kipa yule. Sasa anasema huyu kacheza ndondo ya wapi? Mbona sijai kumuona? Huyu mchezaji mbona sina.
Mtu wa Burkinabe huyo.
Kwa hiyo sasa nilipofuatilia nikaona kumbe ni mgeni. Nikasema kumbe tunaweza kuleta makipa wazuri.
Sasa Amri anatuambiaje sio star? Tuzungumze ukweli tu.
Nikwambie kitu kimoja.
Mimi hofu yangu Bumbuli, kabla hujazungumza, Amri Saidi ni mwanetu, wote tuko hapa. Yani ni Mtanzania ambaye mimi na mategemeo makubwa sana Amri Saidi. Kwa sababu moja, ukiachana matatizo yote, ana uwezo mzuri sana wa kuufafanua mchezo kwa wachezaji wakafanya kile anachokitaka. Wachezaji hawa jinsi walivyo, wachezaji ni binadamu wenye huruma sana kwa mwenzao. Pale inapotokea Mgogoro mkubwa ambao wanaona mmoja ameonewa. Kisa cha Mourinho na Pogba kwa kiasi kikubwa sana kimechangia yeye kuondoka Manchester, ingawa kuna sababu nyingine nyingi ambazo hata Mourinho anasema kwamba hakupata support ya kutosha kutoka kwa watu wa nyuma, kwa maana ya viongozi na watu wengine, lakini mgogoro na wachezaji, namna ya kuishi na wachezaji, kuwa blast hadharani iliwaathiri sana. Yaani wachezaji, kwa mfano ukiangalia kwenye bench pale, alikaa chini, hakuwa na vitu vya kutosha pale, akakaa zake chini, aliumia sana ukimtazama, kwa sababu anahisi alitamani kucheza. Wenzake waliokaa kwenye benchi wakawa wanamtazama, ukiangalia nyuso zile wamekumbwa na huzuni.
Yeah.
Yaani ukiangalia wale wachezaji kwenye benchi wamepata nini?
Huzuni.
Huzuni. Waziri Junior wakati alikuwa ametoka tayari na wenzake walikuwa wameshatoka, anamwangalia. Ukiangalia hivi sura inazungumza kwamba hawajafurahi kwa mwenzao alichofanyiwa.
Sura inazungumza.
Sasa madhara ya haya mambo, wale ni marafiki siku zote, wanalala pamoja, wanakula pamoja. Kocha mara nyingi unakutana nao mazoezini, ukai nao, bwana kocha amekuonea, sio poa wala nini.
Hatuombi hayo yatokee, lakini
Hatuombi. Sasa mwisho wa siku inaanza kujenga kitu moyoni. Kuna siku inafikia wachezaji anakuambia sisi hatukufanyii kazi.
mimi nikwambie kitu kimoja Baraka, katika hali ya kawaida Amri kwa kiwango chake, kuna mchezaji mmoja, golikipa mmoja Tanzania, na alikuwa anaitwa Tanzania 1, Mohamed Mwameja.
Umeona?
Aliwahi kufungwa na mtu anaitwa na beki wake nadhani, wakati Simba anacheza na Mtibwa, wakati uwanja wa Uhuru ndio unaitwa uwanja wa Taifa. Mohamed Mwameja alirudishiwa mpira. Wakati huo Pasco Tungaraza alikuwa anamfuata beki, beki akaurudisha mpira, mpira taratibu sana. Mwameja kabla ya kukontrol mpira akaanza kuwapanga watu wake, nenda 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 nenda, alafu akaamini hii nyepesi taituliza.
Akaamini hii nyepesi.
Alipoinua mguu mpira ukapita, yaani kuja kustuka kitu kiko nyavuni. Simba akapigwa 1-0. Kocha nakumbuka alikuwa nani, si Kibadeni wakati ule, hakumtoa Mwameja, na zilikuwa dakika za mwanzo kabisa, na Simba goli ile ndo alilokufa, hakumtoa, akabaki naye.
Akabaki naye.
Na magazeti asubuhi, unajua tena mimi nilikuwa Sport Starehe wakati ule, unaona Mwameja aiua Simba wakati ndo kipa wanayemtegemea, na sio kwamba lile goli moja, lakini aliokoa mengi sana wakati ule. Mtibwa ndo alikuwa bingwa wa Tanzania kama unakumbuka, eh? Alikuwa ana hatari sana Mtibwa wakati ule. Sasa wanasema Mwameja aiua Simba kwa Mtibwa, lakini baada ya pale unamuuliza kocha, anakwambia yale makosa ya kimchezo, kwa sababu haiwezekani mtu kama Mwameja afungishe goli kama lile kirahisi namna hiyo, isipokuwa imetokea ni makosa yanatokea kwenye mchezo.
Mbona anatokea kwa mchezaji yeyote.
Kwa hiyo kocha unatakiwa pia ujifunze na wewe kutokana na matukio mengine. Yeye mwenyewe Amri Said amekwisha chomesha nyumba mara ngapi na hakutolewa uwanjani. Tulikuwa tunamuona wakati anacheza mpira.
Alienda
Amekwisha chomesha. Mimi
Na
beki yule
nakumbuka.
Tumemshuhudia sana.
kuna story moja ambayo iko sijui kama ni rasmi, tujaribu kushare hapa kwamba Simba ilivyoenda kucheza na Zamalek, Pawasa aliumia. Sasa baada ya Pawasa kuumia, Sianga amegeuka kwenye benchi anaambia Amri kapashe.
Pasha.
Sasa naambia wakati Amri ndo anainuka pale kupasha, anajikusanya kusanya, akaenda kwa Pawasa akamshika bega, bwana mdogo wangu, hebu jikaze tumalizie hii mechi.
Jikaze.
Kwa sababu unajua msimu ujao mimi naweza nisiwepo. Inasemwa hivyo lakini
Sawa, yani ngoja nikwambie nani Abdul Mkenge. Kuna mechi yani kuna mechi tunaona hata kwenye TV, tunaona tunaangalia mechi. Kuna mechi kama hujapangwa kutokana na ile mechi ilivyo, unashukuru, unamuomba Mungu pale usicheze.
kwamba
Yani unaomba Mungu kwamba Mwenyezi Mungu
Mechi kama ya AS Vita ile waliokuwa hivi unafikiri walikuwa
afadhali
nisaidie mimi nisicheze hii mechi.
wanatamani kuingia?
Yani kwa sababu unaona yani wewe unaona kabisa wenzako kile kilichowakuta pale ndani uwanjani.
sasa.
Kwa hiyo unamuomba Mungu akusaidie usicheze.
Yaani mtu asiumie.
Sasa wewe unaenda mbali, mimi nikukumbushe tukio la Tanzania mwaka 2012 uwanja wa Taifa pale, Yanga alifungwa magoli 5-0 na Simba. Shadrack Nsajigwa aliumia. Wakati huo unajua Fuso alikuwa mtu najua.
Fuso kweli kweli yani.
Kweli kweli mapafu ya mbwa.
Yaani Shadrack Nsajigwa Fuso kaumia, nyonga ilimsumbua. Wakati huo Yanga amelala kama magoli 3 hivi nafikiri, anatafuta la 4 Simba. Simba ni wa moto, Okwiyo sio Okwiyo, Okwiyo yule kijana yule. Sasa baada unajua substitution atakaoingia nani?
Godfrey Taita Magina. Kocha Minziro unajua Fred.
Taita mwana huyo.
Afu yule Kostani Mpapi yuko jukwaani.
Yuko jukwani.
Alisusa, walikuwa na mgogoro pale.
Amevaa shati yake nyeupe. Afu amekunja, alikuwa anakupenda sana kunja mikono hivi.
Kunja shati.
Amesimama kule. Sasa yule Taita wamemgeukia kwamba Taita nyanyuka upashe, Nsajigwa anatibiwa kule.
Zamu yako Taita. Ehe.
Zamu yake kusuluhishwa.
Kaangalia hivi kweli ameumia Nsajigwa. Baba Simba ni wa moto. Yaani ameenda kupasha, unamuona hana amani kama anatetemeka. Ila anaingia hata anagusa uwanja huko anapita huko huko. Huyu anaye. Ila anataka kuvaa huku kamkwaa, yani hivi akaanguka pa kabingilika huku yule anakwenda. Umeona mazingira kama hayo wewe unaweza kuingia.
Kwa hiyo Abduli, yani kama hiyo ile mechi na Zamalek na Simba si uliona kwenye TV?
Yeah, tuliona.
Ilikuwa hatari.
Unakumbuka yule Imamu Adhamu yuko kwenye nani? Kwenye kiwango.
Azimu Imam.
Alicheza mechi ya kule hapa si ya kucheza.
Eh.
Ya hapa Simba wameshinda 1-0 hakucheza hapa.
Ndio.
Kule Simba hadi wanafika airport wanaonyeshwa jezi ya yule. Jezi ya yule.
Kwamba huyu mtu hatari.
Kwamba huyu mtu mnamjua.
Na kipindi hicho hata hapa kwenye corridor nimepishana Pawasa anasema kipindi kile enda kucheza Zamalek against Simba kwamba yule jamaa ndo alikuwa ametolewa kwa mkopo Udinese kaja ndo amerudi Zamalek.
Kwa hiyo karudi tena
Anasema sasa amechukua scenario hiyo na kuifananisha Ramadhani Sobi ambaye katoka Uingereza amekuja sasa hivi yupo na leo jioni atakuwepo.
Kwa hiyo sasa kuna mechi kama hizo ukifikia maneno kama hayo yanazungumzwa yanaweza kabisa kuwa yako sawa na yalitokea.
Kwa hiyo Amri
Lakini
Usi nani?
Saidi habari zake tunazo.
kimsingi ambacho kwa kitu cha msingi ambacho nafikiri tuhitimishe la Amri Said, yeye kama kocha ambaye Watanzania wana imani naye ajaribu
Ukiachilia hiyo tu.
Kuwa humble yani.
kupunguza maamuzi akiwa na hasira, kwa sababu wanasema usiamue wakati mwingine ukiwa umekerwa sana.
Asome magazeti.
Jaribu, unajua kocha ni kuvumilia. Kuna kocha wa Brazil wakati huo Big Phil, Felipe Scolari alikuwa apigwa saba.
Scolari.
Apigwa saba, lakini ukimwangalia usoni unaona kabisa kahuzunika, lakini hajawa disappointed. Anajua ni mpira jinsi ulivyo.
Na kuongezea hapo Jabiri, nakumbuka aliniambia tuko ofisini Ezekiel Kamwaga, bosi wangu anasema kwamba yeye alikuwepo kipindi kile yuko yule Milovan Cirkovic.
Yeah.
Anasema Milovan baba, siku Simba imeenda kucheza, imefungwa ama imepata sare. Wakirudi dressing room, anasema anambia tu wachezaji, chukueni kila mtu aondoke, tutawanyike, tutakutana kesho. Kwa sababu anasema ukisha kuwa umepata kitu ambacho ni tofauti, hauwezi kwenda pale kwenda kuzungumza uhalisia.
Wewe
Yaani utakizungumza pale ni hasira. Kwa hiyo mnapeana nafasi, mnatakiwa mwende nyumbani, mkae na familia, mlale, muamke kesho.
mpumzike, akili zikae sawa.
Sasa tukija Jabiri jana pale umetuchomesha na umetuchomesha kwenye kitengo hiki na hiki na hiki. Mkeenge jana ulipaswa kufanya hivi. Kwa hiyo unakuta kile unachomwambia mtu kinamuingia moja kwa moja, tofauti na pale akiwa ametoka uwanjani, ile crowd ya mashabiki, majasho.
Ye mwenyewe ye mwenyewe amechukia.
Kwa hiyo unakuta yani huyu mwalimu bwana anaongea sana, bora amalize tuondoke tu. Kwa hiyo unakuta huo pia nao ni utaratibu mzuri.
Wakati mwingine wanaona wanakumind yeye. Kwa hiyo Amri Said ni pamoja na kuchukua mawazo ya kwa sababu Amri inaonekana ni mtu mwenye hasira. Kwa hiyo asiwe anapenda kuzungumza wakati mwingine akiwa na hasira, ajipe nafasi ya kupumzika, kwa sababu tuna matumaini makubwa sana na yeye.
Wakati ana hasira, yeah, ni kweli unaweza ukazungumza baya.
Akina Matola wapo na akina Mecky Maxime, tutamani baadaye tuone ni Zuberi Katwila
Kina Zuberi.
Yeah.
watoke wakafundisha hata huko Kenya na kwingine kwingi, kwa sababu bado umri unaruhusu. Ni swala la kocha Amri Said na Nurudini Barola. Lakini Jabiri, turejee kwenye magazeti sasa.
Magazeti.
Tulianza na tukaona Al Ahly na Simba ndo habari ya mjini. Tena sio mjini tu, mpaka jijini.
Magazeti kwa kweli yameendelea kupigania soka la Tanzania, kwa sababu nikisema soka la Tanzania ni kama anavyosemaga nani, wanatoa bure kuzitangaza timu. Naona Champion linasema Al Ahly vs Simba leo Jumamosi saa 4 kamili usiku. Mwalili wa Champion anasema hawataamini Mbelgiji amaliza mchezo mapema. Mchezo umechezwa saa ngapi mpaka umekuwa mapema? Waandishi. Wanacheza.
Yani hiyo kumaliza mchezo mapema sio kwa maana yani mchezo yani mpaka dakika 10 dakika 20 ndo kuani biashara asubuhi, ndo anamaanisha hivyo.
Alafu kuna hii hapa, wachezaji waahidiwa mamilioni wa hapa. Kocha Al Ahly aingia mchecheto.
Sasa hizo
Championi kutoka nyi habari la Mwani Nyangasa linasema bingwa.
Sio champion hilo shika ni bingwa.
ni champion kwa Kiingereza lakini.
Bingwa hiyo.
Ile
Kwa Kiingereza. Jabiri naye Kiingereza unakijua sana.
Simba inaweza. Au Sems matumaini kibao amtaja anayempa jeuri.
Nani anampa jeuri Mwani?
Nafikiri kama alivyosema Mwani kwamba wao wanaandika kwa ajili ya washabiki wa Tanzania. Kwa hiyo hawawezi leo kuizungumzia Al Ahly hata kama wanaijua ina ubora kiasi gani, lakini lazima waifiche, waizungumzie Simba zaidi, kama vile tulivyoona ilivyokuwa mechi na Kongo ya AS Vita.
Lakini haiondoi ukweli ubora, yani haiondoi, yani Al Ahly wewe uandike, usiandike.
Ubora uko pale pale. Usiandike.
Yani klasi yao ipo hapo.
Sasa unajua tatizo linalokuwepo ndio niliwauliza wiki iliyopita kwamba saa nyingine waandishi wanatuandikia sisi wasomaji kwa sababu wanatujua sisi maradhi yetu kwa timu hizi mbili. Yaani leo hata Simba ingekuwa inacheza na Barcelona, Simba na Barcelona taifa, yaani watu wangetuambia tu kwamba leo Barcelona kaisha taifa, mapema tu wanakufa.
Kwa jamani, mnataka tusifanye biashara? Business.
Kwa hiyo wanatuandikia kwa
Huyu ndo atakayemkaba Messi.
sababu wanatujua sisi maradhi yetu kwenye hizi timu mbili. Kwa sababu hata siku ile niliwa challenge wakina Sani mechi na AS Vita.
nikwambie kitu Jabiri. Mwanao atabaki kuamini kwamba wewe ni baba. Na akipigwa huko nje, hata akipigwa na mtu anayejua ngumi nini Bruce Lee whatever, atamwambia ngoja baba arudi utakiona, kwa sababu anaamini baba ana nguvu ya kumpiga.
Afa ukipelekwa baba, mwambia twende kwanza nyumbani.
Kwa hiyo ndio
Mkoma huyu.
Bana ndio mnajitetea hivyo jamani, walini jamaa.
tunachokifanya kwamba
Mimi bana mimi basi bana mimi namaliza kipindi, mimi naondoka bana.
Uhalisia.
Ah bana mimi naondoka bana.
Ngoja basi kaa. Ngoja basi kwanza.
Ah leo Jumamosi ngoja
Sasa
ngoja
mimi Mkenge mimi naondoka bana kama mnajitetea hivyo bana.
Jabiri, ngoja sasa nikumalizie.
Usiondoke, tunataka tukupe dozi yako leo.
Usiondoke Jabiri.
Hapana mimi naondoka. Wewe jamaa hivi ndio kweli
Hata nikashakupa dozi.
ngoja basi kaa kwanza
mnavyojitetea?
Sasa tutasemaje kwamba Simba anafunga?
usiondoke.
Kwa mfano kaja Barcelona.
Nina swali.
Na mimi sijasema Simba inafungwa.
Ngoja. Taifa Stars alipokuja Brazil, kama unakumbuka.
Mimi
Taifa Stars alipokuja Brazil kucheza na Taifa Stars.
Tumefungwa 7 eh?
Hapana.
tano.
5.
5.
Tulikuwa na
7 vipi?
5-1.
golikipa, tulikuwa na
Lakini Jabiri Azizi Stima akafunga moja. Umeona tulivyomsifia? Nani alikumbuka 7? Zile 5.
Na haikuwa na hatukusema kwamba Taifa Stars leo kukiona cha moto kwa Brazil kwa sababu Brazil taifa kubwa. Tulisema Taifa Stars uso kwa uso na Brazil. Wengine wakasema Brazil kuwaona kina Samatta. Sijui kama unakumbuka.
Akuwepo kipindi hiko.
Si Brazil kumuona nani, umeona?
Akuwepo.
Lakini ilikuwa ni kwa maana kwamba hatuwezi kusema Stars kukiona sasa ili iweje. Sababu sisi tunaamini Stars ndo baba yetu.
Nakumbuka mimi kipindi cha Brazil nilikuwa naandika gazeti fulani la Kiingereza linaitwa The African. Niliandika it's do or die match.
Umeona?
Nani ali
Yaani
Do or die Tanzania against Brazil.
Ndio maana sasa tunakwambia.
nyinyi endeleeni.
Mimi binafsi,
Mimi nakuacheni.
Unaona kwambiaje?
mimi
Baraka
Ndio maana
Jabiri,
usiwaingilie, endeleeni nyinyi.
kwambiaje? We are doing business.
kipindi hiko mimi sikuwa mwandishi. Ilikuwa niko zangu bado shule, lakini kama ningekuwa ndo naandika, yani hata vidole vyangu vimepata kigaziko.
Na ukuwepo, uko shule.
Do or die, Tanzania against Brazil.
Alafu angalia,
Kwa hiyo sasa ngoja.
Do or die match.
sikiliza,
Simba against Al Ahly tunasemaje?
Tunasemaje?
sio Brazil labda wametoka kutembea kuja kuangalia mechi kwa dunia.
Wanapita kwenda kombe la dunia Afrika Kusini.
Walikuwa wanaenda kombe la mabara.
Kombe la dunia.
Kombe la dunia.
Walikuwa dunia mabara.
Kombe la dunia washafika South Africa, tukawatoa pale South Africa,
Ni dunia. Kombe la dunia.
Wakaja huku.
tuwalete kidogo. Sio kwamba labda walitoka kwao kuja kutembea kuangalia mlima Kilimanjaro au Simba wa Ngorongoro.
Kwa tunasikia Ricardo Kaka.
Wamekuja kuchukua kombe la dunia. Unasema
2010 eh? Ilikuwa 2010.
2010 taifa hapo.
Ndio, kocha Maximo.
2010.
Kocha Maximo
Tena yuko ndo baada ya pale ya kukaa ameondoka kama 2010 baadaye, yes.
Ya, na avondoka Maximo ndo akaja yule mzee Yani Pozen.
Babu.
Sawa. Kwa hiyo ulisema do or
Akaja babu. Ni do or die.
Sasa
Sasa ulitaka niandike vipi?
Ukuwafanyia fair wasomaji wako.
Abdul
Subiri nikwambie.
mimi ngoja.
Kwa hiyo wewe kwa sababu
unaungana na mimi?
Haya.
Abdul unaungana na mimi eh?
Brazil, yani kwamba ningeandika, subiri.
Mimi niko naye pamoja.
Mimi kwamba ningeandika Tanzania ingepigwa.
Mwani Nyangasa, kabla hujaendelea, mimi nimuulize Jabiri swali. Jabiri bwana ameshtushwa na magazeti kwamba wakati mwingine haandiki uhalisia na yanajua maradhi ya wasomaji na Watanzania. Wewe
Na hata maradhi yake tunajua, ndio basi tunaandika.
Jabiri, unataka waandikaje?
Ninachosema mimi ni kama
Kwa mfano Simba leo na Al Ahly. Umeona
mimi afadhali mwani.
ngoja sikiliza. Gazeti la kwa mfano hili la Mwanaspoti. Hii story moja imeandikwa kwa Simba hii. Kwa Simba hii kitaeleweka.
Weka watu waone, weka.
Kwa Simba hii kitaeleweka. Hii story kaandika ndugu yangu Sebastian Tobi.
Tobi.
Tobi nitamuuliza baadaye. Kwa Simba hii kitaeleweka.
Angekuwepo Chazi Abel leo, bahati mbaya kwa Arusha.
Hapo hapa Aussems abadili gia. Abadili gia kwanza. Uchebe awatisha Waarabu kwa Kagere na Okwi. Au sio bwana?
Sawa.
Waarabu atishika unajua na Okwi na Kagere. Na Okwi huyu huyu Kuna yule Kofi, yule beki wa Al Masry yule.
Mohamed Kofi.
Mohamed Kofi alipinduliwa ile penalty ile 2-2 hapa.
Mzimbabwe, Burkina Faso.
Waliona Al Ahly. Kwa hiyo akawatisha, Okwi yupo juu. Sasa haya yalivyoandikwa hivi yanamtisha Al Ahly. Sijui kama hata wanasoma watayapata, lakini wewe unataka waandikaje?
Labda kwa kuongezea hapo, labda Tobi amechukua mara mwisho Simba inaenda Misri msimu uliopita.
Amecheza na Almasi.
Walipata sare tasa.
Al Masry.
Lakini pia licha kupata sare tasa walikosa nafasi kama tatu. Nakumbuka alikuwa Laudit Mavugo, Boko, alikuwa na Okwi mwenyewe.
Sawa. Na Okwi moja nafikiri.
Okay.
Kuna mpira mmoja ulienda kugonga posti. Kwa hiyo sasa angalau watu au mashabiki wa Misri yani kiujumla huko Alexandria wanakuja uwanjani Borg El Arab na hiyo picha kwamba
Na ile mechi imechezwa pale pale.
Uwanja ule ule.
pale pale. Kwa hiyo wanakuja na hiyo picha kwamba hawa watu walikuja hapa last season wakapata sare tasa.
Boge la Arab.
Ina maana kwa mechi ya leo lolote linaweza kutokea.
Ndio kwa Simba hii kitaeleweka. Jabiri unataka andikaje kwa mfano?
Lakini mimi kwa kuongezea kwenda katika mechi hii, Jabiri labda ungeandikaje?
Kabla hujaongezea, mimi nataka Jabiri kwanza jibu. Yeye anataka magazeti yaandikaje?
Mimi ninachosema
Tunakuvisha kofia ya uandishi.
Ndio mwandishi sasa.
Hasani kaleta mfano mmoja mzuri kwa baba, ukipigwa bado huyu babako.
Sasa leo ngoja Jabiri. Jabiri sikiliza. Wewe sio mwandishi. Au sio bwana?
Sawa.
Wewe ni mchokonozi, unajua wewe mchokozi sana.
Tunakuvisha kofia.
Sawa.
Sasa vaa viatu sasa, sio viatu vya hivyo, vaa viatu ndio mwandishi. Wewe ungeandika nini leo kwa mfano?
Tena nani achukue, ndio nataka nisema hivyo hivyo.
Tena avae viatu vyangu.
Mhariri au mhariri.
Achukue avae viatu vya Mwami ambaye ni mwandishi na papo hapo ni mhariri.
Viatu vyangu mimi hapa Ni mhariri. Vaa viatu vyangu.
Vaa viatu vya Mwami.
Andika story yako unasemaje?
Andika headline.
Tupe story ya mbele hapo ungekaje?
Ungeandika nini?
Ungefanyaje?
Mimi bwana leo, yani kichwa changu cha habari ambacho ningekuja nacho leo mimi.
Afu subiri, yaani ukisema tu mimi nitakwambia gazeti lisome wewe peke yako na gazeti hilo litafanya vizuri sokoni.
Au usiconclude kwanza mwache.
Hebu sema.
Mimi ningekuja na kichwa changu cha habari kwamba Simba Al Ahly uso kwa uso na Simba.
Kichwa cha habari.
Hiyo cha kwangu. Cha kwangu.
Nyepesi sana hiyo.
Imepoa.
Sawa, sawa.
Imepoa. Hata nunua nani?
Kingine ningekuja nacho mimi.
Labda gazeti hizi.
Kingine ningekuja nacho mimi.
Ngoja basi.
Ningekuja na kichwa cha habari tu, wanaojua na wabishi.
Sasa kama
Kwa kivipi yani?
Yaani kwa
Wanaojua
umefunga funga.
mfano Mkenge ananibishia
tufafanulie
Hapo umefunga
tu mimi,
wanaojua na wabishi.
funga.
Mkenge ananibishia tu mimi, lakini anajua mimi najua. Kwa hiyo atanibishia lakini baadaye
No. Hapo umefunga funga, yani wanaojua na wabishi. How?
ningeiacha tu hivyo.
Yaani hapo tukueleweje?
Ila dakika 90 zikishafika unajua
Haya, tupe first paragraph.
Na gazeti haliwezi kwenda hivyo mtaani.
Aliwezi kwenda hivyo mtaani.
Labda eti wanaojua na wabishi.
Tupe first paragraph.
Gazeti haliwezi kwenda hivyo. Yaani ukisema wanaojua na wabishi lazima uweke vile vinini, masikio pembeni.
Mkenge, swali lingine hapo hapo wanaojua na wabishi, unakusudia kusemaje?
Sasa wanaojua kina nani?
Kwamba
Unakusudia kwamba wanaojua kina nani na wabishi kina nani?
Yaani unataka kusemaje? Yaani story yako unataka kutoa.
wabishi, kwamba Simba wangekuwa wabishi inajulikana, ila Al Ahly unajua.
Jamii, umegundua hii kazi ngumu. Yaani kumshawishi mtu anunue gazeti.
Umeona sasa? Sasa kichwa hicho, kichwa chako cha habari.
Umenunua, umejua kabisa.
Mtu akienda kwenye ile meza ya magazeti wanaojua na wabishi. Bro. Yaani mtu anapita pembeni anajua hamna gazeti hapa.
Lakini sasa hii sawa, hawataamini hii.
Ya, hamtaamini.
Hiyo
Mfano, nimpe mfano mwingine. Simba watatu, Three Lions, timu ya taifa ya England, ni miongoni mwa timu zenye historia kubwa kwenye soka, lakini sio timu kwa miaka mingi, sio timu bora sana kwenye matukio makubwa, iwe Euro iwe
Ndio. Ndio. World Cup.
au World Cup.
kombe la dunia. Lakini bwana, soma the Daily Mail wale nini na nini, wanavyo hata suti zinapambwa wakali, hata
Ni kweli
Nakumbuka
suti wanavyokwenda na wanavotua zinaandikwa mpaka suti.
ngoja nani Mpenja. England ilivyotolewa. Nakumbuka tulidiscuss magazeti yao hapa. Unakumbuka headlines zilikuwaje?
walivyotoa World Cup.
Yes.
Na
They made it.
Wakaja.
walikuwa na ndege kwenye mechi ya nusu finali, is coming home.
Unajua waliandika, kuna gazeti waliandika they came, they made it.
Yeah.
Wengine wanaambia it's coming home ilikuwa nani yao, ni slogan yao.
Is coming home, is coming home.
Yeah.
Wakati huo wanaenda kucheza zile mechi baada ya kuonekana kama wanaweza kufika fainali, kwenye nusu fainali kule wakasema it's coming home, kombe mpira unarudi kwao ulikotoka.
Ilikuwa it's coming home. Yes.
Baba, kelele zake si za mchezo. Utafikiri England ndio ndo, utafikiri ndo Ufaransa ndo Brazil.
Alafu baada walivyotoka wakasifia tena vile vile, hadi suti walizisifia.
Yani
Kwa hiyo unaona, lakini
Mpaka suti.
walivyotoka walibadilisha tu pale wakasema they are coming home.
England imetoka.
Mimi nasikitika, wakati naanzisha mjadala nilikuwa na Mkenge, sasa kaniacha.
Wakawapokea vizuri.
Bana.
Kaukimbia. Lakini mwisho wa siku nafikiri magazeti pamoja na kupasha, kwa sababu mimi naamini magazeti mengi ya Tanzania yana malengo yake.
Yes.
Yaani Ili Mkeyenge nyumbani wale lazima upate hela, na ili upate hela lazima ufanye biashara. Watu wengi hawajui kwamba vyanzo vya mapato vya magazeti, achana na matangazo, labda kama watapata matangazo ya kutangaza, lakini circulation ile ya copies, idadi ya copies zinazouzwa ndio chanzo kikubwa cha mapato. Kama nauza kopi 30,000 kila siku au tuchukue 30 mpaka 40, maana unafanya biashara kubwa. Na sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo ili mimi ninunue gazeti lazima nipate kitu roho inapenda. Na kitu roho
Na lazima
Nafsi
inapenda
mhariri
natamani.
Tanzania ni Simba na Yanga, na Simba na Yanga yenyewe hivi imefanyaje?
na
Imefanya vizuri, ndio maana Mbao akiifunga Simba Mwanza, story yani kitakachotafutwa ni namna ya kuhalalisha kufungwa kwa Simba ili watu wapende gazeti.
naomba nimsaidie Jabiri kitu kimoja. Naomba nimsaidie Jabiri kitu kimoja Mpenja.
Umeona?
Mpenja, unasikia? Siku ambayo Simba imecheza na AS Vita ilikuwa kati ya siku ngumu Tanzania kwa wahariri.
Kwa sababu Yanga alicheza na Stand.
Tano
Ilikuwa kwa sababu Yanga alicheza na Stendi akafungwa.
kapigwa.
Simba amefungwa. Tunataka tufanye biashara.
Unatokaje?
Mnaandikaje?
Unafanyaje?
Na watu wa Simba watakununua magazeti.
Mhariri alikuwa kwenye wakati mgumu. Nakumbuka mimi na Hasani tulidiscuss baada ya mechi.
Tunafanyaje?
Hasani alikuja inbox yangu akaniambia, nikamwambia nimeshamwambia mhariri mwenzangu, maana
Kumsaidia mhariri, yani kwamba bana
Ehe.
siku ilikuwa Jumamosi. Mimi natoka kila siku, lakini dimba linatoka
Jumapili.
Jumapili na Jumatano.
Jumapili na Jumatano. Kwa hiyo ile mechi ilichezwa Jumamosi. Kitu ambacho cha kwanza nilifanya mimi, mechi inaelekea kuisha, nilikuwa nawaza dimba kesho watatokaje. Tuna ushirikiano sana. Mimi nilimpigia mhariri mwenzangu Chika, nikaongea naye kwa kirefu sana.
Ehe.
Wakati huo ananiambia hali mbaya.
Hali mbaya.
Wakati nishaongea na Jimmy nikampa mawazo yangu kwamba nini anatakiwa kufanya, tunashauriana pale.
Ehe.
Hasani naye akaona kabisa kwamba ngoja nimtumie mwani amwambie Chika naye kwamba hali imeshakuwa hivi, lazima kifanyike hivi.
kutafute alternative.
Na biashara lazima ifanyike.
Alternative Hasani nikachati naye nikamwambia nimeshazungumza na Jimmy. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ngumu hasa kwa magazeti ya sports.
Ulitokaje? Natamani kujua. Nataka kujua ukatokaje kesho yake sasa.
Hawa wenzetu wenye magazeti
Natamani kujua sasa baada ya huo mjadala na kina Bumbuli, yani mkatokaje kesho yake
Lead story ilikuwa nini?
Yaani pale mimi binafsi na Hasani tulivyokuwa
ili Simba na Yanga wanunue gazeti.
Unajua wanatokaje?
tumejadiliana.
Wanatokaje kupoza ile?
Tumsikie yeye.
Kongo unaweka dot zile bullet mbili pa. Kongo hujuma nzito Simba.
Hapana.
Wewe mwani sijui ulifanyaje?
Mimi nilimshauri kitu kimoja, nikamwambia bwana, kwa Simba acha tuandike ukweli.
Ehe.
Kwa sababu ni kipigo ambacho hakina excuse.
Excuse zipo.
Au zipi? Umepigwa 5-0 pale kila mtu anakuona.
Hoteli ulofikia ilikuwa na panya ambao hawajulikani.
Zipi?
Hoteli ulofikia ilikuwa na panya ambao hawajulikani.
No, yani ujue kwa waandishi
Yaani ni kipigo ambacho hakina kujitetea.
Mkeyenge, ngoja kwanza. Tatizo wewe, ngoja kwanza. Mimi nataka kujua kwa Simba ukaandika ukweli, ukasemaje?
Yaani kwamba tuandike tu ukweli, twende straight.
Na Yanga ukasemaje? Ili watu mtu anayetazama sasa hivi apate
Yanga nakumbuka kulikuwa kuna story ya Makambo fulani hivi. Nikasema ni bora iende hii hapa kwa sababu Yanga watanunua, wakiona kwamba la Simba limeandikwa ukweli na wasivyoipenda watanunua.
Ehe.
Wakiona na wao Yanga story yao ipo pale tena nzuri watanunua.
Umeona?
Yaani ushauri wangu kwa Mwani, ninazo mimi Mwani, huwa Simba wape Yanga. Kwa sababu Yanga goli lao lile moja la kufungwa na Stand United.
Nakumbuka lakini nilimwambia hivyo.
Kama unakumbuka hata kwenye mjadala wa mtandao haikuwa kubwa tena.
Afu ilikuwa
Yaani ilimezwa.
Ilichukua masaa fulani sababu mechi silisha ni dakika kama 50 na kitu.
distance kama sio saa, ni dakika kama 50 na kitu hivi.
Yaani nilitrend.
Masaa alichukua ujue. Tukisema hivyo mimi subiri niseme kitu.
Yani
Mechi ya Simba ilianza saa 1.
Yanga wenyewe of course wamewacheka Simba.
Mechi ya Simba ya saa 1.
ndio.
Yaani lakini wamecheka huko wamebakisha kicheko. Yaani sio ile kwa kwa kwa.
Ni kweli.
Yani siliwapunguzia kucheka.
Yaani walicheka nusu. Kwa hiyo unakuta hata wenyewe wanacheka lakini da ni stendi.
Sasa Simba kashinda, Yanga kapigwa, unafikiri ingekuwaje?
Unajua lile jambo la Yanga liliisha
Yani Simba akisema mmepigwa stendi kule lilipungua makali.
baada ya dakika kama 20 kuanzia saa 1, kwa sababu dakika 20 Simba
Ikani
Simba alikuwa
kashafungwa mbili.
hamsa ndio.
ameshapiga mbili.
Kwa hiyo watu wakawa leo kuna nani hapa? Watoto kwenye magrupu wanaimba nani jamani zipo.
Kwa sababu hata wao wenyewe wanasema msiba tumeuhamishia Jangwani tunaupeleka.
Msimbazi.
Kule ambako kuna msiba mkubwa.
Na ukitazama zile sio mechi za mtoano kusema labda umefungwa unatoka. Ni mechi ambayo Simba kafunga kadondosha pointi 3, same Yanga kafungwa Shinyanga kadondosha pointi 3. Kwa hiyo wote huwa wamedondosha pointi 3 au pointi 3. Sema katika hatua ipi? Huyu katika ligi ya ndani na hawa Simba katika hatua ya Champions League.
Kwa hiyo kwa maana hiyo tukubaliane au tusikubaliane, Magazeti pia yanafanya biashara ili maisha yaende.
Ya, ni biashara. Sisi
Lakini unafikiri Tanzania inawezekana magazeti yani yakasaidia benchi la ufundi, kwa sababu naona ni sifa zinajaa tu, au wayapuuze wafanye mambo yao tu?
Yanafanya biashara, lakini sasa magazeti yana mchango mkubwa sana. Mimi nakumbuka siku moja tuko na Bumbuli hapa, alisema kwamba wao waandishi wa zamani walikuja na idea ya kumtaka Tenga. Wakasema bwana, sisi tunaondoka na Tenga katika uchaguzi huu wa TFF. Hatutaki kumsikiliza yoyote. Na hao ndio kama nakumbuka vizuri na uzuri wake yupo hapa, wao ndio walimchukulia fomu
Na wachezaji wa zamani.
na wachezaji wa zamani kumchukulia Tenga.
wakampelekea Tenga, bwana sisi tunakutaka wewe. Kwa hiyo unaiona nguvu ya magazeti jinsi ilivyo.
Yaani
Hayo masuala ya kiutawala natamani kujua kusikia kuhusu mbinu.
kimsingi wale
Kwa mfano watokee watu kwenye magazeti afanye uchambuzi yakinifu, ni neno sahihi nafikiri, uchambuzi yakinifu wa mbinu, yani tactics, na ufundi technical ya Al Ahly. Udhaifu uko wapi, uimara uko wapi, mchezaji gani anatoka upande upi, anapita njia gani, katika namna hiyo. Yani inaweza ikatokea ikafanyika kwa namna hiyo.
Ngoja labda nikukumbushe. Inafanyika hicho kitu, nakumbuka tukiacha hizi mechi za Simba.
Kinafanyika, lakini ishu kubwa ni kwamba sidhani kama wale watu wenyewe
Ngoja kwanza, ngoja nimalize. Wanasoma.
Wanataka
wanasoma.
Yes.
au watu wa huko hawataki.
Ngoja nikwambie kitu Mpenja. Kuna wakati tunacheza Taifa Stars inaenda kucheza na awa nani Cape Verde. Kuna kijana yes nani Ayubu Hinjo kwenye super sub.
Away kule.
Zamu yetu Si ndio ile ilikuwa
Yeah.
Aliandika hapa Ayubu Hinjo kwenye super nini sub.
zamu yetu ile tunayo.
Super sub, super sub.
Aliandika Stars chunga hawa, akiwa amewataja wale wachezaji hatari wa Cape
Cape Verde.
Cape Verde.
Verde, na it was true kabisa. Tunafika uwanjani, mchezaji aliyofunga yale magoli Ricardo nani sijui anaitwa yule,
Ricardo nani yule bwana yule?
waliotusumbua sana.
ndio waliotusumbua wale wale. Kwa hiyo ina maana
Na labda mimi nikwambie kitu kimoja, kuna tatizo lingine ambalo magazeti
Na makocha wanasoma magazeti. Maana kocha wa ile timu ya Jesus Sura baada ya mechi alishutumu sana vyombo vya habari vya Tanzania, akasema vinaandika vibaya kuhusu timu yake. Nafikiri baada ya kufika pia alimwambia yule mkalimani wake, nahitaji kuona press, vyombo vya habari vya Tanzania vimesema nini.
ni kitu ambacho Baraka ni kweli, lakini
Wakwetu wanafanya hivyo.
kitu ambacho kinatokea ni kwamba magazeti yana mchango mkubwa, yanaweza kubadilisha kabisa hii sura. Sawa. Lakini je, anapoandika mwandishi inapokewa vipi?
yes,
Na sisi waandishi wenyewe tunaaminiana. Mimi nakumbuka niliwahi kuandika kwamba Simba itatolewa na Nchanga kipindi kile.
Nchanga Rangers,
Mchanga.
Nchanga Rangers ya
yes, ilikuwa timu Nchanga Rangers ya Zambia,
Mwambie tunataka kuona
Msumbiji.
ya Msumbiji, yes, Nchanga ilikuwa
magazeti ya India yanayosemaje.
Nimekwenda uwanja wa Taifa kuangalia mazoezi, uwanja wa Uhuru. Nikakuta wachezaji wa Simba kwanza wengine wamekaa, kina Haruna Moshi, kina Boniface Pawassa hivi, kina Nico Nyagawa hivi, kina Mohamed hawapo.
Lakini wakati tunaendelea tuungane na mwenzetu Lastek Alfred ambaye yuko India, ni moja kati ya waandishi wa habari ambao tumekuwa naye katika Kurasa, lakini kwa majukumu mengine ya kikazi na vitu vingine yuko India.
Wanakurasa.
Lastek akiwa na wachambuzi kule, yuko Shivaji Dash pamoja na Jotsa Kumar. Wao wanasemaje kuhusiana na mechi hii ya Al Ahly na Simba, ili tupate angalau ladha kutoka India. Lastek.
Shivaji anasema wiki hii kumekuwa na michezo kadhaa. Ligi kuu ya cricket imekuwa ikiendelea, lakini pia ligi kuu ya soka ya India imekuwepo, pia michuano ya kombe la Asia kule kwenye falme za Kiarabu. Hata hivyo, anasema kwamba anashangazwa sana na wahariri wa magazeti mbalimbali nchini India kwa jinsi walivyotoa kipaumbele kwa baadhi ya michezo na kusahau michezo mingine, ilhali michuano ilikuwa ni michuano mikubwa.
Mwanadada Jyotsna anasema ni wazi kwamba vyombo vya habari vinahitaji kufanya biashara, na nchi kama India usipoweka cricket, huenda gazeti lako au chombo chako cha habari kisifanye biashara kubwa. Kwa mfano, anasema kwamba mchezo wa cricket ndiyo mchezo wa watu na ni lazima habari zinazoandikwa ziwafikie watu wengi, na watu wengi ni watu wa cricket. Mwanakurasa, hayo ni baadhi ya maoni ya wachambuzi nchini India. Wiki ijayo tarajia kufahamu nini haswa kinachoifanya ligi kuu ya soka India kukosa umaarufu. Asanteni na ninawatakia wikendi njema. Mimi macho yangu leo jioni au usiku ndani ya ZBC 2 ni mechi ya Simba na Al Ahly kule Misri.
Dada
Maana naona Mkingo umeshtuka sana kusikia cricket.
sasa
Yeah, unajua kila nchi, yani alichokisema Elastic ni kitu yani ndio kitu ambacho kipo duniani kote. Yani Wahindi kama huzungumzii cricket.
sio Lastek of course, ni yule mwanadada anaitwa Jyotsna Kumar.
Yule mdada.
Yeye ndo anasema kwa India gazeti lako usipoandika cricket.
Yeah. Cricket.
Angalia maisha yalivyo tofauti jamani.
Ni kweli.
Uzi.
Cricket India usipoandika uzi baba. Ndo kama yale na sisi usipoandika Simba na Yanga uzi.
Ni kweli. Uuzi. Lakini unakuta angalau nchi ambazo wana vitu vingi vya kuzungumza, vya kuandika andika kama Saudi wana rugby,
Kwa maisha ya magazeti ni yale yale.
Hiyo cricket wanayo.
wana cricket, wana football.
Wana bicycle.
Ya, kwa hiyo wana zile shibobo, zile michezo ile watu wanacheza cheza mpira. Na kuna hadi kuna star mmoja wa cricket anaitwa Hashim Amla. Sijui kama jamaa bado yupo, alikuwa na mandevu yale.
Ni Mpakistani. Mpakistani yule.
Wamempa uraia lakini. Kwa hiyo unakuta kwa hiyo unakuta wana vitu vingi vingi vya kuwafanya hata wawe bize, na pia hata wasomaji wao watakuwa wamewatenga.
Mzaliwa pale lakini Mpakistani asili yake.
Kuna mtu labda akitaka labda asome habari nyingi za cricket, anajua atafute gazeti fulani. Labda mtu anataka asome habari za
Hapana.
Lakini
Nani? Yani magazeti yao ukiangalia, nilikuwa na nilikaa kidogo.
kwa uchache Bumbuli, muda umeshatuacha.
Yani wale magazeti yao huku nyuma yana segment hizo kwamba football utaikuta labda back page.
domisha
Ukifungua ukurasa unaofuata utakuta wanazungumzia cricket, ukurasa unaofuata wanazungumzia, yani wana kurasa kama sita, zote zimekuwa segmented kwa michezo
cricket.
Lakini
Kwa michezo tofauti.
tofauti tofauti.
Jabiri, muda umeshakimbia.
ngoja, lakini nataka niwaambie kuna mwaka mmoja ile timu ile
Mimi bwana nina cha kuongezea hapo. Nina cha kama dakika moja tu, mwache Jabiri aongee.
Dakika moja kubwa, muda umeshakimbia. Asante Mkeyenge, tutakutana wakati mwingine. Mwani Nyangasa, Bumbuli, tumekuwa na kipindi kizuri.
nataka niwaambie.
Tusubiri jamani, baadaye Simba yuko ugenini. Boga la Arab anacheza na Al Ahly, mabingwa mara 8, mabingwa wa Kiswahili. Jabiri, nikushukuru sana. Mimi naitwa Baraka Mpenja, tutakutana wakati mwingine, muda ni mali.